Mfanyakazi bora wa kitaifa, hongera sana. Kama ambavyo ilitangazwa pale uwanjani kwamba mfanyakazi bora wa kitaifa anapewa zawadi ya milioni 10. Anapewa zawadi ya milioni 10, lakini zawadi hii hatutoi hela keshi. Kwa hiyo Nyembo usije kanidai hundi ya milioni 10. Mfanyakazi bora wa kitaifa anapewa zawadi. Juu yake tunampa safari ya siku 7 kwenda kwenye mbuga za wanyama. Mbuga yoyote atakayochagua yeye, ataenda na mwenza wake kwa siku 7. Na mwaka huu tumefanya marekebisho kidogo. Huko nyuma tulikuwa tunalipa full per diem, lakini ikawa inasumbua sana. Unapoingia kwenye mbuga gharama ni kubwa kuliko hela tunayolipa kama per diem. Kwa hiyo shirika litagharimia gharama zote za kwenye mbuga na mfanyakazi atapewa half per diem ili aweze kununua labda tu. Sasa huyu Alihaji yeye hanywi bia. Haya, atanunua juice. Lakini vile vile ndugu zangu, kuanzia mwaka kesho vile vile tumefanya marekebisho kwenye zawadi za wafanyakazi bora. Mfanyakazi bora wa idara au niseme idara kulingana na taratibu tulizonazo, tutaanza kutoa television ya inchi 45 kwa mfanyakazi wa idara ambayo ni smart. Lakini tumeamua tena kumtambua mfanyakazi bora yule anayetoka overall wa mkoa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunanunua zawadi za mfanyakazi bora, tutataka tuwe tunavuta nyuma kidogo ili mpaka ule uchaguzi ufanyike tujue kabisa kwamba mfanyakazi bora wa mkoa ni yupi. Kwa hiyo huyo tutampa inchi 50. Kwa hiyo atapata moja tu, asije akapata ya idara na ya mkoa. Na wa kitaifa tumeipandisha tena kutoka 50, kutoka 45 tunaipeleka nchi 55. Na hiyo ni smart. Hizo ndo zawadi ambazo tunatarajia kuzitoa kuanzia mwaka kesho. Kwa hiyo mwaka kesho anapata moja tu ya nchi 55 pamoja na hiyo safari ya kwenda kwenye mbuga za wanyama. Ni hizo zawadi ambazo atapata Bwana Nyembo. Kwa hiyo Bwana Nyembo milioni 10 Kakatisi anafahamu. Asante sana.
Ambacho amekifanya, ameweza kudesign ama kusanifu nzuri katika kuwezesha mfumo mpya ulioanza wa malipo kwa kutumia system ile ya serikali ya GEPG. Shirika katika kuhakikisha kwamba tunapoingia katika huu mfumo wa GPG basi hakuna jambo lolote linalokwenda kuharibika zaidi ya mambo kuwa ni mazuri na kuondoa kero za hapa na pale. Lakini la tatu kubwa na zuri ambalo ni la kimataifa, mimi naona ni la kimataifa, ni hili kuwepo kwenye kamati ya fedha ya South African Power Pool. Wengi tunafahamu sisi kama TANESCO ni member wa South African Power Pool, lakini sio tu member, tunajua members wengi wanatoka katika nchi za SADC, lakini members wengi ni member mfu. Sasa mwenzetu amekuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba TANESCO haiwi memba mfu katika South African Power Pool. Kwake mfanyakazi kutoka Mbeya. Yes. Kuwa wafanyakazi bora, wamejitoa kwa kadri wanavyoweza. Asante.
Ngoja ngoja iweke vizuri hivyo. Toka mpe mkono nje.
Asante. Mfanyakazi kutoka Tukuyu. Chonde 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 chonde. Huwa tunapataga kesi nyingi nyingi. Na waombeni jamani. Mfanyakazi kutoka Mbarali Charles Lack.
Asante. Nikasema jamani, mbona mimi simjui?
Kwani mbuja
Karibu sana. Ifike nyumbani baba, tafadhali tafadhali.
angalia kule.
Jamani, makofi kwao. Tunahamia Songwe. Fadhili Kalisa, huyu nimeambiwa ni manager, ni RM mwenyewe. Okay.
DM bana.
Asante, anapokea kwa niaba ya RM ambaye ni mfanyakazi bora. Lazima upako unaambukiza, hamna shida kabisa.
Weka, mpe mkono mgeni rasmi. Huu hapa. Eh.
Asante, makofi kwao watu wa Songwe sana kuwa mfanyakazi bora.
Mkono, mkono. Angalia kule.
Asante sana, ajiandae Cassian Kipanga, sema usio Kipanga kwenye Sultana, kutoka wilaya ya Ileje, mfanyakazi bora kwa upande wa kanda, naomba nimwite Ana Msangi. Ana, popote ulipo tafadhali makofi kwake. Nasikia Ana yuko safari, kwa hiyo anapokelewa na Honorata. Karibu sana kwa niaba ili kuambukize na wewe ufanye vizuri. Honorata, popote ulipo, naomba uje umpokelee Ana zawadi yake kwa upande wa kanda. Basi kama hayupo, naomba mwenyewe Mkulu uweze kumpokelea kwa niaba. Asante sana. Huyo ni kwa upande wa mfanyakazi wa kanda.
Ni jambo la faraja. Mimi napenda niwaambie kwamba mna kila sababu ya kujisikia fahari na kujisikia faraja, kwa sababu si jambo rahisi, lakini ukweli ni kwamba utaalamu wenu na uwezo wenu katika kazi umetambuliwa na watu wengi. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulisema, kuteuliwa kwa mfanyakazi bora, it's a statement of faith. Ni ushuhuda wa imani walionayo watu wengine wengi juu ya uwezo wenu na utaalamu mlionao kwenye maeneo yenu ya kazi na mchango ambao mmekuwa mkitoa kwa taasisi. Na hicho ni kitu cha heshima sana. Watu wengine wote kwa pamoja tufike mahali pa kukubaliana, kama alivyokuwa akieleza mzee wangu Mcharange hapa, wakati mwingine kwenye vikao vya kamati ya majadiliano si jambo rahisi kumchagua mtu kuwa mfanyakazi bora. Kuna mavutano mengi sana na watu kusema kwa nini anastahili hasa, kwa nini mnadhani huyu anastahili, na si jambo rahisi. Kwa hiyo kufikia hatua ya kusema huyu ni mtu ambaye tunadhani ni sahihi na jitihada yake ni kubwa, hilo nalo ni swala la imani. Watu wote wanawaamini, wanaona jitihada yenu na wanatambua. La mwisho ambao ningependa kulisema, na hili linawahusu ninyi, lakini linaweza kutuhusu na sisi wengine wote ambao ni wafanyakazi na watumishi kwenye taasisi, ni kwamba hili linapaswa litutie sisi wengine wote changamoto. Unapomuona mwenzio akitambuliwa, wewe lazima ujiulize na wewe mwenyewe binafsi, hivi mimi nimefanya nini kwenye taasisi cha kuwafanya watu wengine waniamini, cha kuwafanya watu wengine waniheshimu, cha kuwafanya watu wengine watambue kwamba na mimi ni mtaalamu na ni mfanyakazi na nipo kwenye taasisi. Nafikiri hicho ni kitu kizuri cha mtu mwenyewe binafsi kujitafakari. Ni jambo moja kuwa kwenye ajira ukawa unafanya kazi unapata mshahara, na ni jambo jingine tofauti kabisa kuwa kwenye ajira ukafanya kazi na wewe mwenyewe nafsi yako ikakushuhudia kwamba umekuwa na mchango kwenye taasisi unayoifanyia kazi. Na hicho ndio kitu ambacho natamani sisi wengine wote tukitafute, kufika mahali ambapo hata kama hukuchaguliwa na mtu yoyote, lakini nafsi yako na dhamiri yako ndani inakushuhudia kwamba umekuwa na mchango ambao ni positive kwenye taasisi. Hata kama siku ukiondoka, you have no regrets, huna manunguniko kwa sababu umefanya yale yaliyo ndani ya uwezo wako. Hili linatuhusu sisi wengine wote, kwa sababu TANESCO bado ipo. Taasisi yetu ni taasisi nyeti sana sana. Wataalamu wanasema TANESCO ni one of the commanding height institutions, kwa maana ya kwamba ni taasisi ambazo zina mchango mkubwa na zinasukuma maendeleo ya nchi. TANESCO haiwezi kuisha leo wala kesho. Na mimi binafsi wakati natafuta kazi, nilipopata kazi TANESCO, nilijisikia fahari kuja TANESCO kwa sababu nilikuwa nina uhakika moja kwa moja kwamba kazi nitakayokuwa naifanya inachangia moja kwa moja maendeleo ya nchi. Ni tofauti na kufanya kazi kwenye taasisi ya mtu binafsi, taasisi moja ambayo inachangia kumuongezea mtu pesa mfukoni mwake. Na hicho ndio kitu nilichokuwa nakitafuta mimi kwa maana ya career Na maendeleo yangu ya kazi. Na ninaamini ndio kitu ambacho kila mtu aliyeko hapa ndani anakitafuta. Sasa kama hicho ndio kitu tunachokitafuta, basi tujitahidi kufanya kwa bidii ili hata siku unapotoka ndani ya taasisi usiwe na manunguniko ndani ya moyo wako. Ndugu zangu, kama nilivyokwisha kusema pale awali, siku ya leo sio siku ya maneno mengi. Natarajia siku ya kesho tuwe na kikao na wafanyakazi. Mambo mengine mengi tutayazungumza kwenye hadhara ya kawaida ya kikao. Otherwise, kwa niaba ya management ya shirika na mkurugenzi mtendaji, mimi naomba niwapongeze tena wafanyakazi wote ambao wameteuliwa kuwa wafanyakazi hodari, lakini pia naomba nitoe shukrani pia na pongezi kwa wenzetu uongozi mzima wa tawi la TUICO TANESCO kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitoa ushirikiano, kuendelea kushirikiana na management ya shirika na wafanyakazi kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba taasisi yetu inaendelea kusonga mbele, taasisi yetu inaendelea kuwa na mchango kwenye taifa letu, na zaidi TANESCO inaendelea kuwaangazia wananchi maisha yao. Asanteni sana wenzetu na viongozi wenzetu kutoka chama cha wafanyakazi pia kwa yale yote mlioyafanikisha katika shughuli nzima ya leo ya Mei Mosi. Mshikamano pamoja pamoja.